Na Haaland
Kiukweli magoli aliyokosa leo Dube angekosa Mzize tungeongea sana mitandaoni.
ni kawaida tu.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Kawaida tu.
Kwa sababu tumezoea kuwadauti wachezaji wetu mara nyingi, lakini Clement ameimprove sana
Mm.
Yeah.
na muda sio mrefu atakuwa ndo mshambuliaji nambari 1 wa Taifa Stars. Clement Mzize.
Haswa?
Kwa ile sasa hivi anakuwa
Mbwana anaondoka, nani Simon hivyo hivyo nani, lakini Mzize tukiwa hai kuelekea 2027 wakati sisi tunaandaa AFCON, yeye ndo atakuwa mshambuliaji nambari 1 kama anacheza Yanga au nje ya nchi.
Msuva.
Na sema alikuwa anahitajika kuimprove ni ya finishing tu, kwa
Yeah.
Yeah.
sababu Mzize tayari ana nguvu, ana kasi, ana kila kitu.
Ana nguvu, anakaba, ikifika kwenye finishing alikuwa anaanguka. Lakini kingine, ili aperform vizuri kwenye timu ya taifa, lazima apate combination ya watu wenye akili nyingi hapa kiungo ambao watakuwa wanampitishia mipira.
Vipi kuhusu kuondoka nje ya nchi, kwenda nje ya nchi?
Wewe umeona, mimi nadhani Yanga ilikuwa Yanga wamesema kama Mzize ni mchezaji ghali na kila kitu, ilikuwa ni muda Yanga sasa wangempa nafasi bwana mdogo aende akakutane na changamoto mpya za wataalam.
Hey.
Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu Yanga pale pameenea pale mbele kuna washambuliaji wanne ambao wanabakia nje wakati Mzize anacheza. Kwa hiyo kivyovyote vile wangempa nafasi ili dogo aende kule, kwa sababu yule bwana mdogo mimi namzidi sana, namzidi mbali, namzidi ushaona kama vile unagomvi naye, namzidi maisha, namzidi jamani. Mbona kama umechanganyikiwa wewe baba?
Amzidi kila kitu.
Unamzidi kila kitu. Lakini wangempa nafasi Mzize, angeenda kucheza kwa mfano, angepata nafasi kwa mfano labda ligi kubwa kama ligi ya Uingereza, Spain au Ufaransa, angepata nafasi hizo, angemwacha aende ili akakutane na wataalamu zaidi.